Bana, kutoka pande zote za dunia, mambo ni aje, mambo ni vipi Mtanzania? Asante kwa kunichagua. Naitwa Godwise, ni Hustle Kifutiwa. Karibu sana kwenye Info Package, mahali pekee ambapo unapata nafasi ya kupata habari na stori zote ambazo zinafanya vizuri katika mitandao ya kijamii. Hapa nazungumzia Facebook, Instagram, Twitter, TikTok na sehemu zingine zote kama hizo, inakuwa ni kizazi kabisa. Hakikisha umesubscribe channel YouTube ya Info Package ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari na stori zote kali kutokea Info Package. Bana, kama utakuwa ni mfuatiliaji mzuri wa mitandao ya kijamii this week utaona vile ambavyo Shetta ameweza kutengeneza gumzo mitandaoni. Tunafahamu Shetta ni miongoni mwa rappers bora kabisa kutokea Tanzania ambaye amefanya ngoma nyingi kali na kolabo kibao tu. Tunafahamu kuna kolabo kati ya Shetta na Diamond Platnumz, kuna kolabo kati ya Shetta na Jux pamoja na Mr Blue Babylon Kabaisa, lakini pia Shetta na makolabo kibao tu amekuwa akifanya vizuri since way back, lakini hivi karibuni kama Shetta alikuwa amekaa kimya kidogo. Shetta alikuwa ni miongoni mwa wasanii ambao wanapingana na trending ya mziki wa mapiano hapa Bongo. Tunafahamu mziki wa mapiano ume take over the country kwa sababu kila msanii ana dream kufanya amapiano, so producers, directors na artist wao wote focus yao ipo katika kufanya amapiano. So Shetta bana aliweza kuposti kwamba nadhani umefikia muda sahihi wa kifo cha mziki wa mapiano na kuikuza Bongo Flava. Na leo imeonekana video akiwa na Chino Wanaman, miongoni mwa washikaji ambao ni kama upepo wa mziki wa amapiano umewachukua vizuri, kwa sababu amekuwa akifanya vizuri though alianza kama dancer. Na Shetta akawa anamwambia Chino Wanaman kwamba mziki wa Bongo Flava unatakiwa kupewa kipaumbele kuliko kuendelea kufanya mziki wa amapiano, na Shetta akawa anasema sio kitu kizuri. Na Shetta ameendelea kupost na kudai kwamba umefika muda sahihi sasa wa kuua mziki wa mapiano na kuikuza Bongo Flava ambao tumekuwa tukipigania since way back kama mziki halisi wa Tanzania. So watu wamekuja na mitazamo tofauti as usual, kila mtu huwa ana mitazamo yake. Mtu wa kwanza ambaye alimsupport Shetta alikuwa ni miongoni mwa washikaji ambao wanamiliki vyombo vya habari, hapa nazungumzia television pamoja na radio. Tunafahamu kama Boss Majizo ambaye anamiliki EFM pamoja na TVE. So yeye aliweza kushare pia kwenye Insta yake na kuandika mkeka fulani hivi mrefu, nitaunukuu kidogo. Natamani tungekuwa na haya mawazo siku nyingi. Nakubali kwamba watu wameenda na upepo wa biashara, lakini amapiano imetutoa kabisa kwenye vita tuliokuwa tunapigania. Hashtag Bongo Flava ilikuwa vita yetu. Tunajitafuta, tuna mijadala kujua saundi yetu ya kweli ni ipi, lakini ilibidi tukomae humuhumu, tuendelee kujitafuta mpaka tujipate. Tumerudi nyuma, tumechagua mapiano, mziki ambao hautupi nafasi pana kupima vipaji vya muziki wetu. Mostly wanarudia mambo kwa kurusha mikono juu, kuficha macho na matusi mawili matatu. Yes, kuna biashara, tufanye biashara kwa kuimba mapiano, ila sasa sio mnafanya ndio mziki wetu. We need our Bongo Flava. Mwisho wa kunukuu. Huyu alikuwa ni Majizo, yeye alisupport kile ambacho amekifanya. Lakini Lukamba ambaye tunafahamu alikuwa ni mpiga picha wa Diamond Platnumz, nowadays ni artist kabisa Bongo Flava, amekuja na mtazamo tofauti. Kitu ambacho amekisema yeye, amesema yafuatayo na nukuu: tunachanganya wivu wa muziki, kwani South Africa wao wamekuwa kina nani wasipopiga ni wao, tutafanya mpaka wajute. Hata mlivyokuwa mnafanya Bongo Flava, kelele za kutopigwa kwa nyimbo zilikuwepo tu. Ili ya mapiano zife, anzeni na ma DJ wote, maproducer wote wawekewe mikakati kama waliowekewa South Africa. Kwa mujibu wako kweli zitakufa. Wanaopenda piano ni wengi sana, achana watu wachache wanaotaka kubishana na soko la muziki. Kisha akamalizia kwa kusema kwamba mi nafikiri kaka ungeendelea na siasa tu kaka yangu. E bana, noma. So Shetta ameweza kutengeneza mijadala na mitazamo tofauti kufuatia kile ambacho alikisema kwamba inabidi kama muziki wa Bongo Flava uweze kupewa nafasi zaidi katika media, katika clubs na sehemu zingine zote, na kuachana kupromote kabisa muziki wa mapiano ambao umeonekana kama ume take over na umeleta matokeo kibao tu. Nowadays tumeshuhudia hadi rappers kama Fid Q ameingia katika kurap kwenye beat za amapiano au vipi? Ni kitu fulani hivi ambacho baadhi ya wadau wa muziki wanadai kwamba sio kitu kizuri, ila wengine wanadai kwamba mbona ni kitu fresh tu, as long as amapiano inatiwa Bongo Flava ndani, tunaimba kwa Kiswahili, mbona safi. I don't know, let me wait for your comment. Comment yako ni nini? Tunapaswa kuua muziki wa mapiano na kuiacha Bongo Flava itawale? Lakini swali la kujiuliza hasa, je, hiyo Bongo Flava ni ipi? Mimi naitwa Godwise, ni Hustle Kivutio. Asante sana kwa kunichagua. Hakikisha umesubscribe, like, comment na kushare hapa kwenye Info Package pale mjini Instagram. Napatikana kama Godwise_hustler. Make sure umenifollow pale, itakuwa ni kizazi kabisa. For now sina la ziada. Stay safe. I'm out.